Sasa unaondokaje?
Niache, nimesema niache, naondoka nyumbani. Naomba uniache.
Nakuacha vipi sasa? Hebu nisikilize basi.
Naomba uniache. Nini? Nini?
Nisikilize mpenzi.
Kusikiza nini? Kusikiza nini?
Nisikilize basi. Rita, unajua fika kabisa mimi nakukupenda. Eh? Unaondoka unaniachacha vipi? Unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Rita, haya mambo mengine ya kuongea tu yanaisha. Nitajirekebisha mpenzi wangu. Usiondoke basi.
Hey. Sikiza nikwambie Doko, huna nafasi tena katika moyo wangu. Mimi siwezi kuishi na mwanaume kama naishi na mwanamke mwenzangu.
Ati nini?
Ati nini? Hujanisikia au? Sasa una tofauti gani na mimi? Una tofauti gani?
Nisikilize basi mpenzi wangu. Eh? Huko ni kunitusi. Haina haja kuzungumza maneno makali kama hayo. Hayo mambo tutaongea ndani. Turudi basi ndani.
Hey. Eti nakutusi. Ninakutusi au unajitusi mwenyewe? Hmm? Mwanaume kutokuwa na nguvu za kiume huko ni kujidhalilisha mwenyewe. Sasa sikiza nikwambie, mimi kama Rita siwezi kuishi na mwanaume ambaye hawezi kunilizisha tendo tu hapo faragha. Hivyo sasa, kuanzia muda huu mimi na wewe tumeachana. Na usije ukajisumbua kutoka hapa kunifuata. Utakachokutana nacho huko nyumbani utajua wewe na malaika zako. Tena ukome. Hebu pisha huko. Wewe ni mwanaume. Tena ukome.
Jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu. Yeah. Maumivu yananichoma kwa moyo, mapenzi yananiumiza kwa roho. Nipate wapi afueni, niwe na amani moyoni. La moyo wangu, jeraha la moyo wangu.
Nakuheshimu sana Jonathan. Naomba usinivunjie heshima. Naomba tuheshimiane.
Hata mimi sitamani tufikie huko. Unajua mimi mwenyewe natamani ningepata nafasi angalau kidogo ili niweze kuwa mwanaume wako wa pembeni. Na ikipendeza zaidi ningekuwa napata muda wa kuburudisha mara tu unapokuwa hauko sawa.
Jonathan, umenidharau pakubwa sana. Ila si mbaya. Asante kwa maneno yako ya hekima.
Jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu. Yeah.
Hivi rafiki yangu, hiyo ndio sababu pekee iliyokufanya wewe uachane na huyo mwanaume wako?
Kwa hiyo unaona hiyo sababu ni ndogo. Sikia nikwambie rafiki yangu, mwanaume ambaye hawezi kumridhisha mwanamke wake kwenye tendo, huyo anamchukulia kama mwanamke mwenzangu tu, kwa sababu hajui jukumu lake. Kwa nini yeye ameitwa mwanaume?
Maneno yako sio mazuri kabisa. Mkaka watu anakupenda sana, amejitoa kila kitu kwa ajili yako. Leo unamlipa haya kweli? Au ulikuwa unamtafutia sababu ya kumwacha?
Mbona chawa unaumia kuliko mwenye mali? Sikia nikwambie, kama unamuonea huruma huyo Doko, nenda kampe wewe. Akichukua hata dakika moja, niite mbwa. Upo chuchu?
Jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu. Yeah.
Yangu huyo. Safi bwana. Mzima kabisa. Malkia wangu. Leo mbona umechelewa sana kurudi? Yaani mpaka umenifanya nijawe sana na hofu.
Mume wangu bwana, si unajua usafiri wa huku kwetu? Yaani mpaka upande daladala lazima ucheze kumfu kwanza ndio upate usafiri.
Pole sana mke wangu kipenzi. Lakini nikwambie kitu, niombee sana Mungu mimi mume wako. Siku Mungu anijalie niokote pesa. Nikiokota tu nitakununulia ndege. Sawa?
Mume wangu bwana, mbavu zangu zinaniuma bwana kwa kucheka.
Usijali, mimi ndo mumeo. Sasa nisipokuchekesha mimi atakuchekesha nani? Kitu kingine mimi natoka sasa hivi. Sawa? Ila nimeshafanya kila kitu huko ndani. Nimekupikia mke wangu, nimepika mahindi roast huko, mboga za majani kidogo, nikapika na kawali, japo nimekaunguza kidogo ila utaniswamehe. Lakini nikasema ngoja nimwandalie mke wangu nijitutumue. Sababu nikaona kwa muda huu umechelewa wewe. Nikasema hapana, acha nimsaidie mke wangu. Kwa hiyo sasa hivi wewe ni kuoga, kupumzika, kula vizuri. Mpaka usiku una kazi nyingine yote ya kufanya. Labda kazi nyingine ni kuniliwaza mimi nikirudi. Sawa?
Usijali mume wangu. Asante sana kwa kunijali. Najua unanipenda sana mume wangu.
Asante ya chukuchuku, bila kukumbatiwa mimi hata sitaki. Asante gani?
Mume wangu bwana.
Halo. Kumbatie.
Haya.
Haya ndo mapenzi mamangu. Usiponikumbatia wewe nikumbatie nani? Basi haya mama, mimi natoka.
Safari ya wapi sasa mume wangu?
Sina siendi mbali. Unaenda kwa jamaa wangu mmoja yuko hapo kati. Kidogo amenipigia simu ila nawahi kurudi.
Ya kweli ya mume wangu.
Sasa nitakudanganya mama.
Ikawa unatoka hapo unakutana na Mwajuma.
Yaani mimi macho yangu hayamuoni mtu yoyote zaidi yako wewe. Cheusi wangu.
Haya, asante mume wangu, utanikuta.
Sawa.
Milanzi rafiki yangu, yaani mimi najiuliza sijui na nuksi gani. Unajua leo mimi nimegombana na mwanamke wangu na ameniambia hanitaki tena kabisa. Amenitolea maneno machafu, maneno ya kashfa, amenitusi. Baadaye ameondoka moja kwa moja. Lakini kama unavyojua mimi rafiki yako na hekima, kuna watu wakiniangalia kwenye mazingira ya nje wanaweza kusema ni kijana wa ovyo, lakini mimi ni kijana safi sana. Nikaamua kutoka hapa moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Nilipoenda kule nimemkuta mama yake mdogo, nimemuelezea matatizo yote, lakini sijambulia chochote zaidi ya matusi na kufukuzwa. Yaani inavyoonekana yule mama na yeye mtoto wote lao moja. Hata sijui kosa langu ni nini. Kwa kweli nachanganyikiwa sana.
Ndugu yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza ndugu yangu, mimi nakufahamu vizuri sana. Tabia yako, nidhamu uliyokuwa nayo, ustaarabu uliokuwa nao. Kwa hiyo moja kwa moja ukiniambia kwamba mke wako ameondoka au amekuacha eti kwa sababu wewe una matatizo, nitakuwa na staajabu mengi sana. Ili kwa sababu mimi nakufahamu vizuri sana wewe. Wewe sio mtu ambaye una ukorofi. Wewe sio mtu mwenye matatizo matatizo na watu. Sasa hapa moja kwa moja bila kupepesa macho, baada ya wewe kunisimulia hili jambo, mimi moja kwa moja nataka niseme tu mke wako ndio mwenye matatizo. Kwa sababu mimi nakufahamu wewe muda mrefu sana. Tumefanya mambo mengi, ulikuwa na mahusiano huko nyuma, lakini hujawahi kutokea ujinga kama huu. Leo mwanamke akuache tu from nowhere. Mimi kiukweli hili jambo sikubaliani nalo. Sasa mimi nakufahamu vizuri wewe. Unajua mimi hapa kuna jambo naliona. Ninachokiona mimi, huyu mwanamke wako hana adabu. Mwanamke wako ni mshenzi mshenzi. Anaonekana tu ni mwanamke ambaye hana stara, mwenye tabia mbovu, mwenye tabia mbaya, hana adabu. Anaonekana. Kwanza kuna siku nilikuja hapa kwako, nilimuona yule mwanamke alivyovaa, moja kwa moja akili yangu ikaniambia kabisa, Doko huyu mwanamke hatodumu naye. Leo amejitokeza, amekwambia amekuacha bila sababu za msingi. Mimi nakwambia ukweli, huyu sio mwanamke wa kuishi naye. Kwa hiyo mimi kama ndugu yako Milanzi nakwambia kitu kimoja, huyo mwanamke achana naye, usimruhusu kabisa arudi hapa, sababu tabia za wanawake mimi nazijua.
Anaweza akaondoka kwa mambo yake, mambo yake yakaisha, akaanza kujikomba komba akarudi hapa kwako. Usimruhusu hata mara moja. Kama yeye amekuacha na wewe muache. Mbona maisha ni hizi tu. Kama yeye analingia na cha kwake, na wewe lingia na cha kwako. Kila mtu alingie na ya kwake. Ya kwake tamu na ya kwako tamu. Simple kabisa. Ya kwake ikipata mtu na ya kwako itapata mtu. Mbona ni jambo rahisi. Kwa hiyo hapa sasa hivi ndugu yangu Doko, nachotaka kusikia kutoka kwako kwamba mimi Doko nimeachana na mwanamke wangu. Hicho ndo nataka nisikie hapa. Sitaki kusikia kitu kingine chochote. Niambie kabisa ndugu yangu Milanzi, kwa namna ambavyo tumeshibana mimi na wewe, yule mwanamke nimeachana naye. Aha, nakusikiliza. Aha.
Lakini
Usizungumze chochote. Yaani ni jambo simple tu la kusema ndugu yangu Milanzi, nimeachana na mwanamke wangu. Mbona ni jambo rahisi tu. Aha, zungumza. Sema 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 Milanzi nimeachana na mwanamke wangu. Aha. Sema Milanzi nimeachana na mwanamke wangu. Aha. Sema achana na yule mwanamke. Elewa vizuri eh? Achana na yule mwanamke. Achana naye. Hello. Eh. Ah, nakuja eh. Nakuja sasa hivi. Aya. Bosi wangu huyu bwana. Bosi wangu alikuwa amenipigia simu kidogo. Sasa ndugu yangu Doko, mimi naondoka zangu sasa hivi. Naenda huko kwa bosi wangu aliponipigia simu. Ila ninachokijua sasa hivi kwamba wewe umeniambia kabisa Milanzi nimeachana na mwanamke wangu. Umezungumza hapa. Na mimi nimekusikia. Na mimi ni shahidi wa hili. Sio tena kesho na kesho kutwa nikaja nikakuona na mwanamke wako hapa. Umenithibitishia kwa mdomo wako kwamba Milanzi nimeachana na mwanamke wangu. Full stop. Sitaki kumuona wewe mwanamke wako hapa. Nimemaliza.
Sasa mimi naachana naye vipi mke wangu?
Yuko wapi? Sasa nipigia simu ameniambia nije hapa alafu mtu mwenyewe hayupo. Ngoja nimpigie simu.
Mabuba wangu Milanzi.
Maumivu yananichoma kwa moyo, mapenzi yananiumiza kwa roho. Nipate wapi afueni